Kusudi la ushirika. Kusudi la ushirika. Watu wengi wanatamani kufanikiwa, watu wengi wanatamani kupiga hatua katika maisha yao, na katika fahamu ambazo wameweka wanadhani njia ni moja tu, ni maombi na kujitenga. Bwana Yesu asifiwe. Najitenga siku 7 ninaomba. Haleluya. Lakini unaweza ukajitenga siku 7, ukajitenga siku 21 na ukaketi kwenye maombi na usione matokeo ya yale maombi, kwa sababu kuna kitu ambacho kinapungua mahali hapo. Amen.
Amen.
Mimi ni mzuri sana kwenye kuomba, ndio maana nikanyimwa mwili.
Amen.
Amen.
Amina.
Hata hapa yenyewe tarehe 1 naanza mfungo wa mwezi mzima mpaka mwezi wa 7 ndo namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapokuambia kuhusu ushirika na ninapokuambia unaweza ukajitenga na usione matunda, sio kwamba usijitenge ukakaa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nahitaji uone nguvu ya ushirika jinsi ambavyo inaweza kutembea. Amen.
Amina.
Mungu alivyoumba huu ulimwengu, akuumba huu ulimwengu ili ulimwengu ukae na yeye. Hapana. Wakati Mungu anafanya uumbaji wa ulimwengu, uumbaji wa ulimwengu alikuwa ndani ya ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukamilifu wa kazi ambayo ameifanya si kwa sababu ya yeye, kwa sababu ni Baba, ni kwa sababu ya ule ushirika ambao alikuwa nao. Kwa katika asili ya mwanadamu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ili uweze kufanikiwa ama kufanya chochote kile ulimwenguni, ni lazima uingie ndani ya ushirika kutokeza iko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na maono ya biashara ama ndoto ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ili hiyo ndoto ama hayo maono yatimie, yanatokana na ushirika ulionao hapa mwilini. Haleluya. Haleluya. Nikiwa na ushirika na mtu ambaye ni wa kusudi langu, ni lazima lile kusudi likamilike, kwa sababu atakuwa na mzigo wa kile ambacho mimi ninacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu kushindwa kujikomboa katika kile kikombe ambacho kwa anakielekea, si kwa sababu Mungu alikuwa hamsikii, ni kwa sababu ya watu ambao walikuwa nao waliachana katika ule muda wa ukombozi juu ya kile kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inakwambia aliwaendea akaambia, mbona mnashindwa kukesha pamoja nami? Maana yake aliamini wakiwa pamoja kuna matokeo ya kile ambacho anakiona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushirika huwa na nguvu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu ambaye mimi sipendagi sana kuhubiri kwa habari ya dini ama madhehebu. Napendaga sana kukaa na watu kuongea kwa habari ya Kristo. Amen. Maana yake ukiingiza dini ama dhehebu huwezi kujenga mwili wa Kristo.
Amina.
Kwa ukamilifu wa kazi ambayo tunaitazama ni kutokana na ushirika tunaokuwa nao sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma kwenye Biblia yako kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28, Biblia inakwambia mahali pale kwamba Bwana Mungu akamgeukia akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lugha tumfanye mtu kwa mfano wetu inatuonesha Mungu hakuwa peke yake. Amen. Na matokeo ya kufanya kile kitu, amen, ilitokana na ushirika alionao juu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pale Mungu alipofanya peke yake, Kulikosekana matunda. Unaelewa hiko kitu? Unaelewa hiko kitu? Amen. Kwenye Biblia kuna sehemu Mungu alifanya peke yake na kukawa kujawa matunda. Naomba mnisomee Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, kufanya vitu peke yako haikuanzia kwako, hata Baba alifanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia matokeo haya. Biblia inakwambia Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza, basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Amen. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yote aliyoifanya, akastarehe siku saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno hili linatuonyesha Mungu alikamilisha kazi yote. Haleluya. Lakini ukisoma mstari wa mbele, mstari wa tano, anakwambia hivi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, namba moja, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Haleluya. Kwa alipokosekana mtu wa kuilima ardhi, ghafla kukosekana ukamilifu katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilimpasa Mungu amuumbe mtu awe katika ardhi ili ukamilifu wa lile neno lake litimie hapo. Chochote ambacho Mungu ameweka kwako kama maono ili kiweze kutokea kinatokana na ushirika ulionao. Haleluya.
Amen.
Usipokuwa ndani ya ushirika ukawa unafanya vitu mwenyewe mwenyewe, ni ngumu sana kupatikana kwa ukamilifu wa kimungu katika hilo jambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iwepo ni mambo ya rohoni, iwepo ni mambo ya mwilini. Amen. Ili matokeo ya kile ambacho unakifanya kionekane, inatokana na jinsi gani wewe unapoketi na ushirika wa watu sahihi maishani mwako.